Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia njema, tuko vizuri, tumekuja kwenye jambo letu.
Kwa vizuri.
Sisi ni wanachama ndio wenye mali hii. Kwa hiyo tumekuja kidogo kuchangisha mawazo kidogo mawili matatu kwa pamoja, ndio desturi ya klabu ya Simba.
Wasiofahamu Mzee Masatu wanatokea kwenye tawi gani?
Mimi tawi langu wanaita Mzambalauni. Mzambalauni.
Kule kama unaenda Gongo la Mboto.
Liko hapa katikati ya jiji kabisa hapo, ukiingia mtaa wa Grey kuna kona kidogo hapa. Yaani hapa katikati ya jiji hapa. Sawa. Yaani ukishika mtaa wa Grey.
Kumbe Kariakoo.
Sio katikati ya jiji hapa.
Mjini kabisa.
Mjini
Grey ukipita kule Jamhuri, ukipita hapa Indira Gandhi. Hapa katikati hapa.
chama hai kabisa.
Chama, si unaona vitu hivi bana, rafiki yangu tulishalipia tayari. Unaona?
Naingia kwa ajili ya mkutano.
Tulikuja kwa ajili ya mkutano.
Sawa, tuambie matarajio yako kwenye mkutano wa leo.
Mimi kwanza nishukuru kwamba viongozi wote wanakutana wote kwa pamoja kwa ajili ya kupeana taarifa za mwaka mzima, nini kinachojiri na kila kitu. Sisi kama ni wanachama tunakuja kusikiliza zile ajenda zilizoandaliwa, alafu mwisho wa siku tutoe mawazo yetu, tushare mawazo kama viongozi walivyoamua kutuita kwenye mkutano.
Umezipitia baadhi ya ajenda ambazo mnakwenda kuzizungumza leo?
Hapana, bahati mbaya au nzuri hawajatutumia, lakini nafikiri sasa nitaka maana tumewahi mapema. Kabla ya kuanza tunazipitia kidogo dakika chache, kwa haziwezi kuwa 30 au 40. Sasa inaweza kuwa kama 12 au 8 au 9, mara moja tunamaliza.
Nyie kama wanachama kukutana na viongozi wenu, mmeshakutana nao mara kadhaa kwenye baadhi ya mikutano. Asilimia kubwa ya ajenda ambazo mna discuss zinatimizwa?
Asilimia kubwa zinatimizwa. Asilimia kubwa zinatimizwa, na ndio kila mwaka tunakuja tena zingine tunakuja kuendelea nazo. Mara nyingi unakuta kuna ajenda inaweza isiishe njiani kama tulivyokusudia, tunakuja tena kuiongeza kuendelea mpaka tutakapokuisha. Kwa hiyo mara asilimia 99 au 100 huwa zinatekelezeka.
Mikutano kama hii inasaidia nini kwenye misimu ambayo kama msimu unaendelea 2024 2025, unasaidia nini kwenye club?
Ni mkutano ambao unaleta kwanza moja unaofanya kuwa pamoja, kuongea lugha moja, kushare matatizo yaliyokuwepo, kuweza kujadiliana kwa upana zaidi, kwamba uongozi unataka kupata sasa maoni kutoka kwa wanachama walio wengi zaidi, wana nini wanaweza kuja kusaidia katika mawazo yao kwenye uongozi, na wao viongozi wana yapi ambayo sisi wanachama hatuna, waweze kutufikishia, tuweze kushare moja na kuzungumza lugha moja na kwa umoja zaidi, ndio inatakiwa, kwa sababu bila umoja hamwezi kufanya jambo lolote lile.
Tarehe 19 mna mchezo na leo tarehe 6 mna mchezo na mna mkutano wa wanachama. Hii itakuwa chachu kuelekea mchezo huo.
Ni jambo bora, ni jambo bora. Kwa sababu gani? Hata wewe ndani ya familia unapoweza kukutana ndani ya familia, kuna mambo mawili matatu mtazungumza, au kama una shida yako unaweza ukaisema. Lakini ukweli ni kwamba hii ni moja ya utaratibu au wakatibu wa klabu ya Simba. Kila mwaka lazima tufanye mkutano mkuu, tuwe na mechi tusiwe na mechi, lakini lazima mkutano mkuu tufanye, tarehe iliyopangwa ya mwaka lazima ufanyike. Kwa hili mkutano huu hauna uhusiano kabisa na mechi ya tarehe 19. Haina uhusiano. Hii ni mambo ya ndani, namna gani Simba inavyojiendesha, nini tutakachokifanya. Kwa hiyo matokeo yake kama italetwa mezani na tarehe 19 tutashare, hatuna shida, kwa sababu ndio mahala pake pia.
Mzee Masatu, itikio kama umekuwa mdogo hivi
Kwa mapema sana.
kwa wanachama leo.
Sasa saa ngapi rafiki yangu? Saa 3. Sio unajua hadi za Kiswahili. Tungekuwa wazungu tungesema kwamba saa 1 tu tumeshafika. Maofisini kwenyewe watu wanachelewa, lakini mkutano nafikiri mpaka saa 4 wewe utaona hali hapa itabadilika sana. Kwanza ni watu wengi sana wameingia ndani. Na nyinyi nafikiri mmewahi mapema kabla hata mimi nimeona watu walikuwa ni wengi sana. Watu ni wengi. Na hisi mkutano unaweza kuwa na watu wengi zaidi kuliko mikutano iliyopita.
Moja ya ajenda ambayo mlizungumza kwenye mkutano uliokwisha ilikuwa ni kufanya mabadiliko kwenye kikosi chenu, na tumeona mmefanya vizuri na sasa hivi mmecheza michezo mitano kwenye ligi, mmesare mchezo mmoja, mingine mkiwa mmeshinda. Kwenye mkutano wa leo tutegemea tena kuona mnazungumza labda kuhusiana na hili la kikosi kuboresha.
Hili nafikiri limeisha kwa sababu kwenye ajenda iliyopita kwamba tutabadili kikosi, tutakiboresha na umeboresha na kila mtu anaona. Leo hii labda tu nikwambie kwamba kuna huenda ukaona kuna wazungu wanaingia kwenye mkutano huu, ni watu wa Manchester City wanataka kuja, kuna wanamfuata, wanataka nani? Ferdinand Mabambo wanamtaka.
Mmewaalika au?
Wenyewe wanakuja kutaka kujionea, huenda waone namna gani Simba inavyoendesha au namna gani, lakini wanamtaka Mavambo. Hawana namba 8, kaumia mchezaji wa Manchester City. Sasa hii lote peke yake sisi leo hapa tunajihisi kwamba uboreshaji wa ile ajenda imefanya kazi 100% na kila mtu anaona mabadiliko ndani ya kikosi chetu kwamba watu wanacheza kwa umoja, kwa kushirikiana, hadi matokeo ya kimpira ya kawaida.
Mzee Masatu, leo unategemea surprise yoyote humo ndani?
Kama itajitokeza sawa, lakini ninavyoangalia sijui, labda kwa tuone, kwa sababu ni uongozi wa klabu ya Simba ni watu wenye maarifa zaidi, ni watu ambao wana vitu vingi wanataka kutufanyia sisi. Acha tuone kinachojitokeza.
Tumeambiwa atakuwepo rais wa
Mkutano lazima yeye awepo, sio kwamba surprise ya Mohamed Mo. Mohamed Mo ndo anatakiwa awepo kwa sababu ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 2018, yeye ndo atakuwa aongoze kikao kwa sababu yeye ndo mhusika mkuu. Hiyo haiwezi kuwa surprise. Hiyo ni wajibu wake, anatakiwa afike. Hiyo sio surprise. Hiyo ni yupo anakuja kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa klabu ya Simba.
Ujio wa Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba tunakwenda kuongeza nini?
Hiyo kama silaha ya atomic ndani ya jeshi lako unataka kuzindua na ongeza silaha nyingine kali. Hiyo ni silaha nyingine ya moto, unazungumza ni habari nyingine. Na sio huyo tu, kuna habari zilizokuwepo, kuna mtu mwingine kama unavyosema inaweza kupatikana, sababu kuna mtu anatoka Amerika Kusini, Paraguay yuko anakuja Inaweza kuwa surprise hiyo.
Surprise.
Sasa Simba wamejipanga bana.
Lakini umemfuatilia Elie Mpanzu?
Kuna mtu sio Afrika Mashariki na Kati sasa hivi ya Kongo hapo. Ni mchezaji aliye wewe humjui? Shida nini mama, subiri. Tuombe tu, tuombe Januari au tarehe 19 kama sheria zinakubalika. Kwa sababu haiwezekani usajili sisi tumalize tarehe 20, tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa nini sicheze ligi? Shirikisho limesema nyinyi wakubwa mwisho tarehe 30 mwezi wa 9 kusajili. Sasa ina maana kwamba na TFF itakiwa waache mlango wazi kwa wachezaji wanaopelekwa na Simba kwa ajili ya kucheza kwenye ligi.
Ungetamani naye angeanza sasa hivi.
Sasa baba akikwambia urudi saa 10, urudi saa 10 jioni. Alafu kaka yako anakuambia a wewe urudi saa 11. Wewe utachukua amri ya nani?
Ya mzee.
Sasa itakuwa kama sisi CAF wamesema mwisho usajili wa Simba tarehe 30 mwezi wa 9, na TFF watakuwa waache mlango wazi kusikiza Simba kumuuliza kuna mchezaji unamuingiza. Ndio taratibu unavyotakiwa ufanyike.
Kwa hiyo Mzee Masatu, kwa tafsiri yako unamtaka tarehe 19?
Si mchezaji wa Simba. Kama mchezaji wa Simba ameajiriwa kwa ajili ya kucheza mpira, lazima acheze mpira. Kwa hiyo TFF inatakiwa liangalie kwanza kwa mapana kujua kwamba je, tukifanya hii Simba mpaka Januari tutakuwa tumewatendea haki ama tutakuwa tujawatendea haki.
Sio kama mwache tu aendelee kupiga pre-season pale Mwaleni.
Hii ni haki yake kwa sababu yani kila kama ni wewe. Lazima hata kama una cha kupika lazima utawasha hata moto. Unanielewa? Kwa hiyo Mpanzu kufanya mazoezi kwenye klabu ya Simba ni wajibu wake, kwa sababu ndio mahala pake sasa atakuwa acheze mpira. Kwa hiyo nafikiri mkutano ukiisha, nafikiri mtakuwepo, tutawapeni atakuwa amejiri nini amefanyika, tutaendelea wakati.
Mkutano mwema.
Amina.
UBA TV, excellence is our signature.